Karibu ndugu mtazamaji kutoka Sakina SDA. Leo tuko siku ya Jumapili katika kitabu chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Bila kupoteza muda tunakukaribisha tupate kuomba. Karibu sana Mwalimu Boniface, tupatie ombi.
Mungu wetu, tunakushukuru tena. Tunakutana hapa kujadili somo la Jumapili. Tufundishe wewe pekee ukawe mwalimu wetu. Tupatie Roho wako Mtakatifu pamoja na mtazamaji azungumze nasi katika jina la Yesu, amen.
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 Ndugu mtazamaji karibu sana. Kichwa cha somo chetu cha somo letu linasema uongozi ulioshindwa. Uongozi ulioshindwa. Na hapa tutapata mojawapo ya masomo ambayo tutapata, tutaona uongozi wa kipindi hicho cha Musa na Haruni, hasa kipindi ambapo Musa sasa ameenda siku 40 mlimani. Lakini pia tutaona subira yao, tutajadili subira yao wakati Musa akiwa huko, hofu yao na wahaka wao. Tutajadili pia jinsi ambavyo walitaka Mungu anayeonekana. Mengi tutaona kutoka kwa walimu. Tutaona pia Haruni alivyoishiwa nguvu na kushindwa kumtumainia Mungu katika kufanya maamuzi na mengine mengi. Kwa hiyo nikukaribishe sana Mwalimu Gwandu. Naomba nikukaribishe unapoenda kuchangia utusomee Kutoka 32 mstari wa kwanza. Na baada ya hapo tutaunganisha na mchango wako. Karibu sana.
Asante. Kutoka
32 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie Mungu miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana zenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu ya Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Hapa tunaona huo uasi wenyewe jinsi ulivyotokea na ndo hichi walichokifanya. Sasa kitu ambacho naweza nikakiweka pembeni nikakitaja ni kwamba katika sura ya nyuma tunaona kwamba Mungu alivyokuwa anatengeneza ile sanduku la agano, alisema kwamba watoe zile nini hizi zawadi zao za hiari, yani kwa hiari yao watoe hivyo vitu vya thamani. Walitoa hizo ni nini pete na nini na dhahabu na hata hivyo vitambaa ambavyo vilitumika na yani vitu vingi walivitoa kwa hiari, na tunaona hapa wamevitoa tena hivyo hivyo kwa hiari kabisa. Wanatengeneza pale, walikuwa wanatengeneza sanduku la Mungu wa mbinguni, lakini hapa wanatengeneza sanduku la Mungu mwingine, pamoja na kwamba tumeona kabisa kwenye Kutoka 20 wanasema usifanye miungu mingine ila mimi.
Lakini pia kitu kingine ambacho kinanishangaza ni kwamba wanasema Musa huyo aliyekuja na sisi hatujui hata alikoenda. Alafu kitu cha ajabu tunaona Haruni akiwa ana nini? Anaitikia mahitaji yao na kuyeyusha hivi vyuma. Alivyoona pia wamefurahia, akajenga na madhabahu, akasema basi kesho tutafanya ibada. Lakini sasa kitu cha kushangaza ni kwamba yani ni pale ambapo huyu kiongozi ana nini? Anafanya matakwa ya watu wake, na yakiwa pia sio kwamba ni matakwa yoyote, ni matakwa ambayo ni yanaenda sivyo Mungu anavyotaka. Kwamba sio alivyoelekezwa na Mungu, na anajua kabisa hii ni amri ambayo anaikosea. Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza kwa kweli. Nimefikiria mara nyingi kwa nini amefanya hivyo, lakini hatuwezi kupata sababu. Sema kwa wakati huu tunaona sasa kama kiongozi atafanya vitu vibaya ambavyo watu wake wanang'ang'ania, sasa tayari tunapoteza mwelekeo. Maana tumeona hata mambo kama hayo sasa hivi yanavyotokea. Tumeona hata mambo ya ushoga. Tunaona watu wanahitaji hivyo vitu, lakini tunajua yani tayari kiongozi anajua kwamba hili jambo sio sawa, halijawahi kuwa sawa tangu kipindi hicho, bado halikuwa sawa, lakini sasa inafika mahali inabidi aitikie tu wanachohitaji watu. Huyu tunaona ni kiongozi ambaye anashindwa kwa wakati huu.
Asante sana ndugu mtazamaji. Tunakushukuru sana Mwalimu Gwanto kwa mchango wako. Nigeukie kwa Mwalimu Boniface. Tunaona Haruni anatengeneza ndama. Katika mchango wako utaomba kama utachangia pia, ni kitu gani ambacho kilimfanya Haruni mpaka akadiriki kutengeneza huku akijua kabisa sheria zote za Bwana, akiwa ameishi na Musa? Ni kitu gani? Karibu sana.
Asante sana kwa swali zuri. Tunaona kwamba kama tulivyosema Musa yuko mlimani, kwa kiongozi ambaye amebaki nje na Musa, authority, mamlaka yako kwa Haruni, kwa sababu Mungu alikuwa amewachagua yeye na Musa akiwatumia kwa namna maalum sana, na ndio maana watu hawamchagui mwingine kutengeneza huyu nani, huyu ndama ambaye ni sanamu, kwa sababu walitumaini ya kwamba wampate mtu ambaye yupo katika position fulani karibu na Mungu, yani ambaye sio kwamba Haruni ndo alikuwa na uwezo zaidi wa kufanya huo uhunzi akafua huyo ndama wa dhahabu, lakini tunatumaini kwamba huyu ana uhusiano fulani na miungu. Na kwa nini wanatengeneza ndama? Kwa sababu ni miungu ya Misri. Kwa hiyo watu walikuwa katika harakati, wengine wanasema turudi Misri. Lile wingu lililokuwa linaongoza ndo linaonekana liko mlimani, kwa hiyo limetulia katika mlima, alafu ndo kuna giza hilo na Musa amezama huko haonekani siku hizo 40. Lakini kwa hiyo hao wengine wanasema bora turudi Misri. Lakini tunawezaje kupata favor ya Wamisri tukakubalika, tuabudu miungu yao, kwamba tukitengeneza mungu huyu wa ng'ombe kwa sababu anakubalika kule ambaye ni ndama, tunaweza tukakubalika na Wamisri. Kwa ndipo huyu mtu ambaye ni karibu na Mungu atatafutwa, ambaye ni Haruni, atengeneze. Na huu mchakato kuna watu wanaonekana kupinga kwenye roho nabii, imeandikwa hapa, kuna nukuu. Watu wanaopinga wanatendewa vibaya na mwisho wa siku wanauawa, wanapoteza maisha yao. Kwa hiyo Haruni naye akihofia hilo, anaanza taratibu kujisalimisha katika ibada hiyo ya sanamu. Unaona, kwanza anawapa watu kama masharti magumu. Toeni pete zenu za masikio za dhahabu. Anawapa masharti watoe dhahabu, lakini sio kweli lazima, sio lazima sanamu ichongwe kwa, itengenezwe kwa dhahabu. Wangeweza labda kutumia fedha na vitu vingine, chuma na vitu vingine. Lakini alitegemea kwamba akiwapa masharti magumu basi watu watailisha. Lakini bado watu hawakugaili mpango wao. Watu wanatoa, wanatoa, wanatoa. Mwisho wa siku akalemewa na anaruhusu kabisa. Mwisho na hakuishia tu kutengeneza ule ndama, akatengeneza nini? Na madhabahu. Na akatangaza kwamba huyu ndiye nani? Ndiye Mungu wenu.
Na kesho kutakuwa na sikukuu. Kwa hiyo tunaona uovu mmoja unavyoweza kuleta uovu mwingine. Ni pale tu tunapoweza kujisalimisha mbele za Mungu kamilifu ndipo tutakaposhinda majaribu yote. Lakini tukiwa nusu nusu, tutavutwa na tutakuwa waovu kabisa. Yaani maana yake kumtumikia Mungu ni aiza mtumikie Mungu au shetani. Yaani utakatifu wa kweli ni ukamilifu, holiness. True holiness is holiness. Kwa hiyo kama unaweza ukachanganya kati ya ukweli na uongo, ni uongo. Unaweza ukachanganya maagizo ya Mungu na ya shetani, ni ya shetani tu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Haruni, na tunaona kama angelikuwa thabiti huenda isingeleta madhara makubwa kwa Israeli. Inawezekana na wengine walikuwa thabiti, lakini kwa msimamo wa kiongozi wanavutwa kuanguka. Na tumekuwa na viongozi wao wengi, na inawezekana sio viongozi tu, hata sisi leo katika maisha yetu tunaposongwa na watu wengi, kundi kubwa la watu wengi liko kinyume. Wanakuja pale wanamkabili, na yeye anaona kama tishio la maisha yake. Haruni ana. Asante, asante sana.
Asante sana. Na ndivyo ilivyo. Unajua hata wachungaji kwa kizazi cha sasa hivi wanapata tabu, sababu unakuta waumini wanataka kitu fulani, wanataka machezo kama ilivyotajwa huku, alafu wewe unasimama mchungaji unasema ase hiki kitu hamna. Kwa hiyo utaona kwamba inabidi uchague kimoja, mchague Mungu au yani waachane na watu mchague Mungu, au na ukiachana na watu ndio hivyo. Lakini yote ya yote kinachotupasa hapa ni kumtegemea Mungu hadi kifo. Ndicho tulichoambiwa, hadi kifo. Basi Mungu akubariki sana. Tupate kuomba. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi. Baba, tunakuomba uwe pamoja na sisi pamoja na mtazamaji, kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Amen.